Za mafunzo ya juu KUCCPS Mercy Wahome amesema kwamba asilimia 72 ya watahiniwa wa KCSE mwaka jana wamepata nafasi za kusomea shahada katika vyuo vikuu nchini. Katika ripoti ya maombi ya nafasi katika vyuo vikuu ilibainika pia kwamba watahiniwa 11,991 walichagua kozi za stashahada badala ya shahada. KUCCPS ilipokea maombi kutoka kwa watahiniwa 899,232 waliotaka kujaza nafasi 1,078,806 katika vyuo vikuu na taasisi nyingine za elimu zikiwemo za kozi za kiufundi. Hata hivyo, washikadau husika waliohudhuria hafla hiyo katika sekta ya elimu wameibua wasiwasi kuhusu ufadhili wa elimu kwenye vyuo vya kadri na vikuu kwa wanagenzi wanaotarajiwa kuendeleza masomo yao mwezi wa 8.
Last year, Parliament stopped us from giving scholarships to students who were placed in private universities. However, this does not mean that these students are not funded. These students are funded through loans which are given by Higher Education Loans Board.
The Kenya National Examinations Council, KNEC, provided performance data of 895,232 candidates to KUCCPS. Of these, 890,654 are Kenyan citizens who are eligible for placement. An analysis of the data indicates that 201,146, which is about 22.5% of the students, attained a mean grade of C plus and above, hence meeting the minimum requirement for placement to degree programs. The remaining 694,086, which is about 77.5%, attained a mini grades of between C and E, and were eligible for placement to diploma, craft, and artisan programs in TVET institutions.
Na tukiachana na taarifa hiyo kwa sasa tunafululiza hadi